Ya Pwani, wakazi wanaoishi kando ya ukanda wa pwani wamehimizwa kuwa mstari wa mbele kulinda mikoko kama hatua mojawapo ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesema kuwa ni muhimu kwa wakazi, hasa wale wanaotegemea bahari kwa shughuli zao za kiuchumi, kuwa mabingwa wa mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha mikoko inalindwa. Mikoko nchini Kenya sasa inafikia takriban hekta 54,000 ambayo ni tune kutoka hekta 60,000 mwaka 2017. Wizara ya Uchumi Samawati iliombwa kuwezesha jamii zinazozunguka maeneo hayo, akisema wameonyesha uwezo mkubwa wa kuhifadhi na kulinda mikoko.
Katika upanzi wa mangrove ni muhimu sana watu wawe wanaweza kupanda mikoko kwa zaidi na zaidi, ili kuona namna gani wanaweza kufanya hii sehemu yetu ikaweza kuwa na mandhari ambayo itakuwa ni mazuri. Tuwasihi watu wengi wote wale wetu na wasiokuwa katika sehemu yetu kuona kuwa wasiweze kukata mambo ya mikoko. It is high time kuona kuwa Ministry of Blue Economy iweze kuwa empower hawa watu wetu.